Lakini kabla ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia mchana huu wa leo na mimi kuwa miongoni mwa wachangiaji kwenye hotuba hii ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na vikosi vyetu vya SMZ. Lakini na mimi niungane na wenzangu wote kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na uongozi wake wote. Imani yangu timu yake iko vizuri, ndio maana ikaja ripoti hii ikiwa imekamilika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama nikiwa mwakilishi wa vijana na vijana wote wa Tanzania. Kwa pekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwatakia kheri wenzetu, timu yetu vijana wetu wa Dar Young Africa kwa kuweza kufaulu na kufika hatua ya fainali ya shirikisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhati kabisa kama mwakilishi wa vijana nawapongeza vijana wenzangu na tunawatakia kila laheri. Imani yetu bendera hii wataenda kuipeperusha vizuri lije kombe katika mara hii nchini kwetu. Lakini jengine, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwapongeze sana viongozi wetu wote wateule wa Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wakuu wetu wa mikoa, wakuu wetu wa wilaya, kazi ambazo wanazifanya kwa kweli wanahitaji pongezi wote kwa ujumla wao. Mheshimiwa, kutokana na uhaba wa muda naomba nianze kwenda kwenye hoja, na hoja zangu hizi nitaanza kwenye programu nzima ya uratibu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tuwapongeze kama vile nilivyosema mwanzoni wenzetu wote wakiwemo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, masheha wanafanya kazi nzuri ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini kidogo nilikuwa nataka kuibua changamoto kwamba kwenye mikoa yetu, kwenye tawala zetu za mikoa, makadirio ya mapato bado hayajaridhisha. Ukiangalia vyanzo ni vingi vya mapato, lakini kwenye ukusanyaji wa mapato unakuta hali kidogo inadhorota. Kwa hiyo sisi tuwaombe wenzetu, kutokana na wingi huu wa vyanzo vya mapato, basi wajitahidi waweze kukusanya mapato, tuone tunafikia malengo. Lakini kama kutakuwa kuna shida kwenye ukusanyaji wa mapato, Mheshimiwa Waziri atusaidie. Kuna tatizo gani au kuna sababu gani za msingi ambazo wenzetu wanakwama kwenye ukusanyaji wa mapato? Kwa sababu vyanzo ni vingi sana, lakini mwisho wa siku kwenye hii final unakuta malengo hawafikiwi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nilitaka kukuomba utusaidie wenzetu wanakutana na changamoto gani, kwa sababu changamoto zote au ukiangalia mikoa yote kwenye jambo la mapato kwa kweli hawendi sawa. Kwa hiyo tusaidie ili tuone wenzetu tunawasaidia vipi. Lakini jengine, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuchangia swala zima la mradi wa taka ama mradi au magari ya kubebea taka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhati kabisa nipongeze serikali kwa kuona sasa ipo haja ya kuanzisha mradi ambao utaenda kutusaidia kutuwekea mji salama kwenye maeneo yetu. Na hii Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona dhamira ya wizara kwamba mradi huu tayari wameshafanya survey na wameshaenda kuangalia maeneo 125 kwa ajili ya ujenzi wa hivyo vizimba na mambo mengine, lakini pia kuna magari 24 ambayo tayari yamo katika mkataba wa kuweza kuyanunua kwa ajili ya ubebaji wa taka. Mheshimiwa Naibu Spika, hofu yangu ipo sehemu hii. Sasa hivi hatuna vizimba vya kubebea taka. Kuna maeneo tu ambayo tumeyatenga ambayo tunaweka zile kontena zetu kwa ajili ya taka, lakini taka zinaweza zikakaa, yani zinafura kwenye zile makontena. Leo hii Mheshimiwa Waziri, tutakuja kuweza kuvidhibiti vizimba vyetu tutokane na hili janga la uchafuzi wa mazingira sambamba na watoto wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vizimba ambavyo vitakavyokwenda kuwekwa pale, maana yake vitakuwa vya kudumu, haviendi kuondolewa, na badala yake magari ya taka yatakuwa yanaenda kuchukua taka. Lakini tunaona udhorotaji wa hizi kazi kwenye maeneo yetu ya sasa hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, taka hazibebwi kwa wakati, zinafura, zinamwagika, watoto wanaenda pale. Kipindi cha mvua hiki ndio sina la kukwambia. Kwa hiyo sisi tumuombe Mheshimiwa Waziri, huu mradi sio mbaya, na sidhani kama serikali yetu ina nia mbaya kwa wananchi wake.
Lakini utekelezaji wao wamejipanga vipi kuturidhisha sisi wananchi ambao tunaenda kupokea mradi huu ili tuone sisi na jamii yetu ipo salama? Lakini upi mkakati wa serikali kwa magari haya ya taka? Kwa sababu kuna magari ambayo yamenunuliwa sidhani kama yamefika angalau mwaka mmoja, lakini magari yale yanaonekana ni chakavu, hayana service. Ukipishana nalo wewe mwenyewe unaanza kuogopa kwamba hili lisije likafeli hata breki. Kwa hiyo hebu tusaidieni, kuna mkakati gani wa kuweza kusaidia ama serikali inatuambia vipi kuhusiana na ukarabati ama service ya haya magari yetu ambayo tunatumia? Mheshimiwa Naibu Spika, hili sote ni mashahidi. Magari yanayobeba taka ni mabovu na ni hatari pia kwa matumizi yetu humo njiani. Lakini jingine, ule ubebaji wenyewe wa taka. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunavyojua sasa hivi jaa letu lipo Kibele, jaa kuu lipo Kibele. Ukiangalia miundombinu yetu ni mibovu. Ukitoka mjini unapishana na gari la taka ambalo yale yapo wazi kuanzia maeneo ya Kwereko yanamwaga taka mpaka anafika Kibele. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe mwenyewe maana mpaka unafika wakati unasema hizi taka hata zikifika huko kwenye jaa kuu kweli zitakuwa zimo kwenye dampo ama inakuwaje? Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Waziri huu utaratibu wa kuweza kuyafanyia service ama kuyafanyia matengenezo magari yetu wayaangalie, kwa sababu hali bado ni tete. Lakini jingine nataka kushauri kwenye swala zima la ulipaji wa kodi ama utozaji wa kodi kwenye maeneo yetu ya parking. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa niseme kwamba bado hali yetu haiko vizuri. Tumeona serikali imejaribu kuopa kampuni zile binafsi, lakini ukusanyaji wao wa mapato kwa kweli unatia wasiwasi. Muda mwingine wewe unaenda na gari lako, unaenda kwenye parking, unaona kabisa kwamba hapa kuna mazingira ya ubabaifu. Kwa hiyo sisi tumuombe Mheshimiwa Waziri, sisi vijana wa Kizanzibari tupo, hemu andaeni mfumo ambao utakaowawezesha vijana, hata sisi vijana wenyewe mnaweza mkawaajiri wengi tu, mkiandaa wenyewe mfumo ambao utakaoweza kukusanya ama kusaidia vijana kwenye kukusanya kodi. Tunaweza tukatengeneza mfumo wetu tukaunganisha kwenye Zan Malipo, lakini pia tukawaajiri vijana wetu, pia tutakuwa tumewasaidia, lakini pia mapato nayo pia tutaweza kwa control vizuri, tutaondokana na hii upotevu ama uvujaji wa mapato ambao unatokea mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nishauri Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, jaribu kuunda mfumo tuone kwamba inaweza kutusaidia vipi, na badala yake tutaona matokeo mazuri. Lakini jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie swala zima la mchango wa 10% ya mapato ya serikali za mitaa, na hii ipo kwenye ukurasa namba 27. Lakini hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nionyeshe dhamira yangu ya kuweza kulizuia fungu hili PD 0101, na nalizuia hili kutokana na majibu ambayo yametoka kwenye wizara iliyopita. Tulijaribu kupitisha budget na bahati nzuri kuna mjumbe mmoja akazuia fungu akataka ufafanuzi, lakini tena bahati nzuri zaidi leo tumepokea ripoti nyingine ambayo tofauti na ile ambayo tumeiona kwenye bajeti iliyopita, yani ripoti iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye huu kurasa namba 27 wenzetu wizara wamesema kwamba milioni 723,921,203 zimeingizwa katika mfuko wa uwezeshaji. Lakini juzi wakati tunapitisha bajeti ya uwezeshaji, wenzetu wa uwezeshaji walituambia kwenye ripoti yao kwenye ukurasa namba 36 walituambia wamepokea milioni 370,289,781. Sasa hebu hapa watusaidie wenzetu, yupi aliyekuwa sahihi, aliyetoa ama aliyepokea? Kwa sababu aliyepokea anasema kapokea 300, lakini aliyetoa anasema katoa 700. Hizi fedha, Mheshimiwa Naibu Spika, zinahitajika kwenye jamii yetu. Vijana na wanawake na watu wenye ulemavu wanazisubiri fedha hizi, na tulikuwa wagumu sana kuipitisha hii sheria. Kwa nini ziende kwenye mfuko wa uwezeshaji? Leo tumezifikisha na zimekwenda, lakini kwenye majibu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ukakasi. Hivi kweli 300 na 700 ziko sawa? Yaani kuna vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri, hili fungu lake nitamzuilia ili waweze kukaa sawa waheshimiwa kule mbele, waweze kutupa idadi kamili. Na kwa nini tumeambiwa 700? Na kwa nini sisi juzi tumepitisha na tumeridhia tumeambiwa 300? Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikali ije na majibu mazuri ya kuweza kuturidhisha wananchi na wale ambao tunawaongoza. Lakini kingine Mheshimiwa, nataka kumalizia Kwenye kikosi cha zimamoto tuwapongeze sana wapiganaji wetu sambamba na makamanda wetu wote wa vikosi hivi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nimalizie kwenye kikosi cha zimamoto Mheshimiwa. Na hapa namalizia kwa kuonyesha dhamira ya kulizuia hili fungu pia. Na nalizuia kutokana na masikitiko makubwa, makubwa sana, makubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tumejaribu kwenda kamati ya PSC tukajaribu kuzungumzia changamoto hii. Leo huu mwaka wa pili hatujajua tatizo ni nini. Na bahati nzuri kwenye bajeti iliyopita tulijaribu kushauriana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa mimi naomba niende nimalizie kwa kusema kwamba waje watupe majibu.
Mheshimiwa, malizia.
Kuna tatizo gani linalowakwamisha wenzetu au kuna sababu gani ya msingi ambayo wenzetu inawapa shida kwenda kukiondoa kile kituo cha gesi pale Mwera Masingini. Mheshimiwa Naibu Spika, lile tatizo hatuwezi tukaliona tatizo kwa sasa hivi, lakini ikija kutokea shida pale tutajua ukubwa wa tatizo. Kwa sisi tuwaombe kutokana na uhaba wa muda, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wangu, hili fungu nakuzuilia uje na sababu za msingi za kuweza kutusaidia sisi pamoja na watoto wetu ambao tunawapeleka pale kwamba watakuwa wako salama au wanahatarisha maisha yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na natakia kila laheri na naunga mkono hoja hii kwa asilimia nusu.